Moja ya swali kubwa ambalo wengi walikuwa wanauliza ni kuhusiana na format ya mtihani. Na hiyo format ndo always waga inahusika kutoa, yani ndo dira ya mtihani. Kwa hiyo ukiipata ile format na ukajua namna ya kuitumia itakusaidia wewe kujua mtihani wa labda wa kidato cha nne ujao utakuwa unatungwa katika mfumo upi. Hili ni jambo ambalo nishalizungumza sana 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 na video zake nyingi nishazitoa. Lakini kutokana na request za watu mbalimbali akiwa jamaa wangu mmoja, nimeona pia niishie na wewe jinsi ya kuidownload, lakini pia inapatikanaje, sambamba na kupatikana uone vitu vilivyomo ndani ya hiyo format. Itakusaidia wewe mwanafunzi ambaye unakaribia kufanya mtihani uone ni kitu gani unatakiwa ufanye, ni kitu gani umesoma, ni kitu gani mpaka sasa bado haujasoma. Kitu pekee ambacho nakusisitiza kama ni mara yako ya kwanza unatembelea hii channel yangu ni kusubscribe tu na kubonyeza alama ya kengele ili kwamba utakapokuwa tukiupload video kama hizi unakuwa ni mwanafunzi wa kwanza kuzipata. Bila kupoteza muda wako, utachotakiwa kufanya utaingia katika search engine yoyote. Mimi mara nyingi waga natumia search engine ya Google Chrome. Kwa hiyo mimi nitaiclick Google Chrome na namna hii itafunguka. Na ukiwa katika Google Chrome hapo utasearch tu NECTA, yani Baraza la Mtihani la Taifa, inaitwa NECTA. Right? Utaandika NECTA hapo, utasearch NECTA namna hii, utasearch na ukisearch itafunguka kama unavyoona, na wewe moja kwa moja utachofanya utaingia katika NECTA yenyewe hapa home. Kwa hiyo utaklik hapa home namna hii. Na ukisha click hapa home, nafikiri unaweza ukaona, unaweza uka scroll down namna hii. Sasa wewe utakachokifanya ukifika hapa, bonyeza hii mistari mitatu hapa kwenye neno Kiswahili, utabonyeza hii mistari mitatu na utabonyeza kitu chochote kati ya hivi hapa. Mfano mimi nibonyeze hii examination type labda, alafu nichague labda hii hapa yoyote. Target yangu mimi sio hivi ambavyo nimeviclick. Target yangu kwamba ukishabonyeza chochote, kuna hizi ambazo zinaitwa quick links ambazo zinapatikana baada ya kuwa umebonyeza popote. Na hapo ya kwanza inaitwa statistic primary schools, kuna approved exam guides, lakini kuna approved exam formats, kuna hizi sijui nini nyingine nyingi zipo huku. Nafikiri unaweza ukaona kila moja hapa ina kazi yake. Sasa sisi tunataka hii namba 3 au hii sehemu ya tatu ambayo inasema ni approved exam formats, ambayo ndo format ya mtihani iliyothibitishwa au iliyo ambayo inatambuliwa na baraza, right? Ambapo hapo utakuta approved, utakuta kuna hii diploma in secondary education, kuna diploma in secondary education in special needs education, kuna form 2 national assessment, kuna advanced certificate of secondary education kwa watu advanced. Sasa kwa wanafunzi, kwa kama hapa kama ninavyotaja, unaweza ukaona darasa la 4, la 7, la ngapi, wewe unachagua ya kwako. Kwa sababu mimi swali langu nimeulizwa juu ya wanafunzi wa level, kwa nita click hii ya Certificate of Secondary Education exam, kwa nita click. Na ukiklik na download tu kawaida kama ambavyo zinge download zingine. Unaona inaisha jidownload na inanipeleka nifungue katika mfumo wa PDF. Lazima uwe na kivinjari cha PDF kama hivi. Kwa hiyo mimi nita click PDF na itafunguka namna hii. Hivi ndivyo unavyoipata format yako ya kidato cha nne. Hapa ndipo utakuta masomo yote yanayotambuliwa na Baraza la Mitihani. Ndio utakuta hapa masomo yote ambayo yani. Kwa hiyo ikishafunguka namna hii, nafikiri unaweza ukaona ni format ambayo inaonesha. Hii format kazi yake ni nini? Kazi ya format ni kukuonesha kwamba mitihani au maswali ya mtihani yanatungwa kwenye topic zipi. Hicho ndo mimi huwa nakitambua kwa mara ya kwanza kabisa. Kwa hiyo ukiwa unayo hii itakusaidia kujua kama kwa jamaa yangu alikuwa anauliza format ya geography. Nafikiri unaweza kuona hapa ni orodha ya masomo yote yote ambayo yanatambulika yote. Yani niongeze mwanga kidogo. Masomo yote ambayo ni ya shule. Kwa hiyo kama hapa geography iko namba 19, nita scroll down mpaka page namba 19, right? Ta zoom 11, 19. 19 hapa ni geography ambayo inakuonesha somo la geography liko kwenye syllabus gani, general objective, malengo makuu, lakini general competence inaangalia inakwambia, lakini sambamba na hiyo inaonyesha mtihani mzima wa geography una vipengele vinavyopitia. Kuanzia swali la kwanza linataka nini, swali la pili marks ni ngapi, yani vyote, yani mtihani mzima in short unaelezewa hapa. Alafu kitoka hapo, kitu cha muhimu kabisa inaeleza examination content, yani kwamba mtihani kuna content au unakusanya topic zipi. Ndio maana nikasema hili kazi yake kubwa ni kukuonesha topic zinazotoa mtihani. Kwa kama mimi ningekuwa ni mwanafunzi, wala nisingehangaika kusoma madude mengi, japo sishauri ufanye hivyo, ila ninge direct mawazo yangu katika topic ambazo nimeambiwa zinatunga mtihani. Kwa wanafunzi ambao wana buy time, huu ndio muda wako wa kuangalia hizi ndizo topic pekee zitakazotunga mtihani wako. Ziko 25 kuanzia form 1 hadi form 4. Kuna hii inaitwa concept of geography, kuna solar system, kuna major feature of the earth's surface, kuna weather, kuna climate, kuna map reading interpretation, photography. Haya, kuna photograph reading and interpretation, kuna elementary survey and map making, kuna introduction to research, kuna application of statistics, kuna agriculture, kuna water management for economic development, kuna sustainable use of forest sources na vingine vingi mpaka huku chini. Kwa hiyo wewe ndio hizi topic ambazo unatakiwa ukave. Lakini pia kwenye hii chart inakuonesha percentage weight per topic, asilimia ya uzito ile weight per topic. Unaona hii concept of geography na asilimia 10. Kwa hiyo ile weight ndio utagundua ni kwa kiwango gani, yani ile possibility ya kutoa maswali. Vitu vingi viko hapa na ndicho kikubwa kiko katika hivi. Kwa hiyo kama unahitaji hii, nimekuonesha namna ya kuidownload, uwe nayo ikusaidie kama katika almost topic zote katika masomo yote, ujue kama mfano hii hapa ni Arabic kama sikosei, Bible knowledge. Kama Bible knowledge ujue kama unasoma ujue, je, hizo topic umezisoma? Jipime mwenyewe kwa masomo yote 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 yote. Kwa hiyo mimi naamini hii sitapata tena swali juu ya format ya mtihani. Hii ni special kwa wanafunzi ambao wanakaribia kuingia kwenye chumba cha mtihani. I think ni mwezi ujao, ndo kitu cha kujipima kwamba mpaka sasa wewe umecover sehemu gani. Lakini pia kuna video ambayo niliwahi kuupload ikionyesha pia namna ya kusoma. So nisile time yako, hii ndio format ambayo ni lazima kila mwanafunzi awe nayo na najua wengi wanayo, inakusaidia kujua wewe uko wapi kwa hapa. Thanks for watching. Nikuombe usisahau kusubscribe, ku like, kushare pamoja na comment. Is me Teacher D. Bye bye.